Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni siku njema aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafaa tuwe katika minashakirin. Tuishukuru hii siku kwa kuitumia vizuri masaa yake, maana kila dakika inayokwenda hairudi nyuma, bali tunasongea mbele kule tunakoelekea. Mada yetu leo, ndugu wapenzi, acha kuzitangaza dhambi zako, aibu zako, mambo yako unayofanya. Na hakuna binadamu anayekuwa hajui mabaya wala mazuri. Sisi tumeumbwa ni binadamu, tukapewa akili, tukakirimiwa, tukapewa utukufu na mambo mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa. Basi kwa hivyo tuwe ni wenye kufanya yale mazuri, kuweka lile jina la ubinadamu, sio jina la uhayawani wala jina la kuwa wewe huna thamani wala ya nafsi yako wala mbele za watu wala mbele ya Mola wako. Binadamu ni yule anayefanya yale mambo ambayo yatampandisha daraja, sio yale mambo yanayomshusha daraja kila siku. Tutumie akili zetu kabla hatujafanya lolote. Tunafanya dhambi, tunajulikana tutafanya dhambi, lakini tena kuzitangaza dhambi zetu, tutakosa, tutafanya mabaya, lakini tena kuyatangaza mabaya yetu na dhambi zetu sio sawa, sio ubinadamu na sio Uislamu. Uislamu ni dini tukufu na wanaofuata Uislamu wote wanakuwa ni watu wasafi. Binadamu kaumbwa kwa sifa nyingi, na mojawapo ni sifa ya kukosa, sifa ya kusahau, sifa ya kuchukia, sifa ya kupenda na sifa nyingi tunazozijua za huyu binadamu. Hakuna binadamu aliyekamilika akawa hana dhambi au hakufanya makosa au hakufanya dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila binadamu hukosa, lakini mbora ni yule anayetubu kwa dhambi zake na makosa yake, asiendelee kufanya makosa wala asiakalie yale makosa tena. Muislamu ni yule ambaye anakuwa mu'min. Nabii Adam alayhi salam, baba yetu, alianza kukosa yeye. Alikosa, lakini nini alifanya? Haraka haraka akatubu kwa dhambi yake. Ibilisi alikosa, lakini akakataa kutubu. Kwa hivyo kwa kila anayekataa kutubu kwa dhambi yake akaishikilia na huku akaitangaza, ile dhambi ilikuwa ni dhambi ulipoifanya, lakini kuitangaza na kuishikilia ndio mabaya zaidi. Binadamu hufanya dhambi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamstiri. Huenda mahala akafanya mambo yake kwa siri ambayo ni makosa. Yeye akili yake inamwambia watu hawakumuona, watu hawakujua, lakini akamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa anamuona, anajua nini anafanya, anamsikia nini anasema. Lakini tena huyu binadamu mwenyewe kastiriwa na Allah, lakini akajiaibisha. Yeye akajionyesha na kuitangaza hiyo dhambi. Basi hiyo ndiyo dhambi kubwa ya kuitangaza. Ulikwenda mbali kwenda kufanya dhambi zako, lakini tena ukarudi ukaitangaza, nilifanya hivi, nilikwenda huku. Au umealikwa mahala unajua pana dhambi inafanyika, pana makosa yanafanyika, ukenda na siku ya pili ukajisifu kwa watu, jana tumeenjoy, tumefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yote yale ni mabaya. Ya kuyatangaza ni yale mazuri ambayo umekwenda mahala kunafanywa khairat, umekwenda misikitini, umekwenda mihadharat, umekwenda kusoma, umekwenda kufanya ya kheri, umekwenda watembelea wagonjwa, umekwenda watembelea maskini, unasema kuwakumbusha na wenzako, lakini sio uende ufanye dhambi ujitangaze. Binadamu tuko dhaifu.
Katika kuitangaza ile dhambi, mwingine anaweza kukwambia basi siku nyingine ukenda na mimi niambie, twende sote. Au na yeye akenda, si ushamwambia mahala fulani kunafanyika kitu fulani, akenda kuifuata na yeye ile dhambi, labda alikuwa hata hajui kama kunafanyika nini. Kuna wale watakao kuona na imani zao ndo hizo dhaifu kwa unayoyafanya, na wao wakayapenda hivyo hivyo, au wakaipenda hiyo dhambi wakafanya, au uliwasifia, basi wewe utabeba mzigo kwa kila uliyemsifia ile dhambi, au mara ya pili ukamchukua mkenda mkafanya pamoja. Mema tukifanya, tukawafunza na wenzetu, tukawahimiza na wenzetu, tukawaambia na wenzetu, na wao wakafanya mema yale, basi na sisi tunapata thawabu. Basi na maovu ni hivyo hivyo. Tuache kuzitangaza dhambi zetu, tuache kujionyesha ujabari wetu na kutojali kwetu, kuwa mimi naweza kufanya kitu fulani, mimi nina nguvu. Nguvu gani ulionayo binadamu, ikiwa huwezi kumiliki pumzi moja? Leo tunaona vipi haya maradhi yameenea, na kitu kinachowasumbua watu zaidi ni nini? Ni hiyo pumzi. Mpaka inabidi wasaidiwe maoksijeni, wanaokosa maoksijeni ikawa ndio sababu ya kifo chao. Kwa hivyo ujabari gani ulionao, ukubwa gani ulionao, nguvu gani ulionayo ya kuwa wewe utashikilia mabaya na kisha uyatangaze? Kwa hivyo utaondoka duniani, utaacha dhambi ngapi? Utaacha machafu mangapi? Tuondoke duniani tuache mazuri na watu wazidi kuendelea kuyafanya, na sisi tumelala kwenye kaburi letu, lakini thawabu zinatujia. Nuru inaingia kwenye kaburi, sababu ni yale ulioyaacha mazuri, yale ulioyafunza mazuri, yale uliohimiza mazuri, yale mazuri ulioyafanya na watu wakatamani na wao wakafanya. Ndo hizi neema za kaburi zitakushukia binadamu. Kuna dhambi nyingi binadamu tumezidharau, tukahisi si dhambi, si chochote, ni adi, it's okay, naweza nikafanya, tena hadharani kwa watu, sio kama ni kwa siri. Cha kwanza ni kuvuta sigara. Tunajua kuvuta sigara si kitu kizuri, lakini illa man rahima rabbi, anayevuta sigara zake kwa siri. Lakini wengi wanavuta uwanjani, kila mmoja anawaona. Wengi wanavuta masigareti mbele za watoto wao. Unawafundisha nini watoto wanapokuona unafanya kitu kama kile? Ikiwa baba anafanya, mama anafanya, so it's okay, na mimi pia nikifanya, si wazee wangu wanafanya. Kila siku tunakumbushana kuwa sisi ndio waalimu, wazazi ndio waalimu kwa watoto wao. Sasa ikiwa wewe mwalimu unamuonyesha mtoto mambo kama hayo, unataraji huyu mwanafunzi wako awe vipi? Au kulewa, ulevi, uende ulewe urudi nyumbani chakari, hujiwezi, unasepetuka huku na kule, unatukana, unafanya mambo ya ajabu, watu wote wanakuona, heshima yako inaondoka, watoto wako wanakuona, unafunza nini? Kupenda muziki na ukawa wewe ndiye mchezaji na wewe ndiye mwenye kuhimiza, vyote hivi ni vitu tumevidharau. Kuvuta mashisha uwanjani, barabarani, unakaa unajifaharisha na kujipanua miguu yako na mikono na ujabari, unaonyesha nini? Hayo sio mambo ya kufanya ukaonekana, na labda ni mbele ya watoto au unafanya haya ni mbele za watu. Nini unajifunza? Wanajifunza nini watu kwako? Badala ya kuamrisha mema watu wakafanya, tuko tunatangaza maovu, dhambi zetu, aibu zetu, au mwanamke kuvaa mavazi ambayo sio mavazi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuja wakati wanawake wamevaa lakini hawajavaa. Ukamkuta mara nyingine ni mama au ni binti mkubwa, ni mke wa mtu na mwanamume mwenye heshima, lakini la, mwanamume mwenye heshima yake na dini yake na imani imejaa, Hawezi kumwachia wala mke wake wala binti yake kuvaa mavazi yaliyokuwa sio mavazi sawa sawa. Unapofanya mazuri na watu nasema wakakufata, basi kwa kila mmoja unapata daraja, na pengine watafunza wenzi wao hayo mazuri na hata mabaya akiyapenda atawafunza na wengine. Sasa wewe uko kwenye listi ya kukusanya dhambi. Utaweza huo mzigo kuubeba siku ukiondoka? Utaweza huo mzigo kusimama nao siku ya mahakama ya Rahman? La, ni mzigo mkubwa, ni mzigo mzito sana. Na dhambi ni hizo hizo unazofanya kila siku. Huogopi, hukumbuki mauti, unajifedhehesha na labda dakika ya pili unaanguka unakufa, unajiaibisha. Tunaomba husnul khatima ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atufishe kwenye mema, lakini bila haya mema kuyazoea na kuyafanya, vipi itakuwa? Na je, wale wanaotangaza dhambi zao kwenye media? Katika kutangaza dhambi ni pia kufanya tabarruji jahilia. Mwanamke akajipamba, akajitia ma makeup, akajitia kwenye profile yake picha yake, na yeye amejipamba, akatia mambo ya aibu yote kwenye media. Na subhanallah, hii media siku hizi imekuwa inazidi hata maradhi ya kansa, na sasa inazidi hata maradhi ya corona. Maana dakika tu wewe unarusha kitu, ulimwengu mzima washakiona, washapata habari. Turushe mazuri, tueneze mazuri, tupate thawabu kwa wote, hata walioko mbali wakiona yale mazuri, wakisikia yale mazuri watafuata. Na mpaka ushakufa bado mambo hayo yataendelea kwenye media, dhambi zako zinaendelea. Hautaki kwenda kupumzika ndani ya kaburi lako, ukangoja siku ya kuamshwa, ukaamka ukaenda mahakama ukahesabiwa hisaban yasira. Unataka uende ukateseke ndani ya kaburi lako na kesho usimame kisimamo kisichojulikana? La. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam, tunajua Nabii Musa alikuwa akizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikakaa fatra refu hawajapata mvua, haijanyesha mvua, kumekauka, miti imekauka, wanyama wanakufa, watu wanapata tabu. Wakamwendea watu wakamwambia, ya Nabii Allah, tuombe kwa Mwenyezi Mungu iteremke mvua tupate rehma. Wakakusanyana watu pamoja na Nabii Musa alayhi salam kuomba, lakini wapi, mvua haishuki. Nabii Musa alayhi salam akamsemesha Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, tunakuomba sisi sote na hawa wote waja wako tuteremshie neema kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, la ya Musa, katika hawa waliosimama hapo yuko mmoja amefanya dhambi yake kubwa na hajatubu, na neema yangu siiteremshi. Akatangaza Nabii Musa alayhi salam, kuna mmoja hapa kafanya dhambi yake na anajijua mwenyewe, basi atubu au atoke kwenye hii group, sisi tupate kuomba dua ikubaliwe. Kidogo mvua ikateremka na hakuna mtu aliondoka katika ile grupu. Basi wakafurahi. Nabii Musa kidogo ikamjia kama dhiki ndani ya moyo wake, sema mbona mimi sikuona mtu aliotoka kwenye grupu wala aliyesema kuwa ni mimi? Akamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana aliyeondoka, hapana aliyetoka, na neema imeshuka, mbona mimi sikumjua huyo aliokuwa amefanya dhambi akatubu? Nijulishe ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, la ya Musa, huyo mja wangu alifanya dhambi yake kwa siri na ametubu kwa siri baina ya mimi na yeye hapo alipokuwa. Kwa hivyo madhali alitubu, nami nimeteremsha rehma. Kwa hivyo hakutaka huyu bwana kujifedhehesha na wala hakutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjulisha Nabii Musa ni fulani aliyekuwa na dhambi fulani. Kwa hivyo vipi wewe leo unafanya dhambi yako halafu unaitangaza, hauoni aibu?
Bora ni kutangaza mema ili watu wafanye na thawabu ziendelee, maana hujui ni thawabu ngapi utakazopata kwa kutangaza jema moja. Na sote tumeamrishwa kutangaza mema na kukataza mabaya. Hatukuamrishwa kuyatangaza mabaya, lakini tutangaze mema. Khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. We umeambiwa leo ukiona munkar, makosa yanafanyika, basi uyazuie, lakini kwa namna, na uzidishe kutangaza mema. Ni kazi ya kila Muislamu kutangaza mema, sio kutangaza maovu. Na ni kazi ya kila Muislamu kukataza munkar na kukataza maovu, lakini kwa hikma na kwa vizuri na kwa mapenzi, ili yule unayemzuia yale mabaya kuyafanya apende kuyaacha na aendelee kufanya mazuri. Na ubora wa binadamu ni kutubu kwa dhambi alizozifanya, sio kuziendeleza. Katika kuziendeleza dhambi ni kuwa wewe hutaki kutubu, hutaki kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyofanya Iblis. Hakutaka kutubu kwa dhambi yake aliyoifanya, na roho yake chafu na hasada aliyokuwa nayo, basi akasema, kaapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa mimi nitawapoteza hawa kama ulivyonitoa kwenye rehema zako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajampa hiyo fursa kamil, akaambia la, ila waja wangu wema hautaweza kuwababaisha na kuwapoteza. Na mwenyewe akasema kweli, ila ibadu wako mukhlisin. Usikae kujisifu kwa kuwa unajua kufanya haya mabaya au wewe ni hodari, la, au una tabia mbaya ukajisifu, unatangaza ubaya wako na uchafu wako, mimi jeuri, mimi mkali, mimi jabari, mimi nitakuonyesha. Hizi ni dhambi zote unazofanya za ujeuri na kibri na dharau, halafu tena bado unatangaza mimi mjeuri, mimi hamunijui, mtaniona, mimi nitawaonyesha. Utawaonyesha nini? Utamuonyesha nani? Ikiwa kujionyesha, jionyeshe mwenyewe kwa kuitengeneza nafsi yako binadamu, kwa kuitakasa nafsi. Nafsi itakase kabla haijaondoka duniani. Ikumbuke siku ambayo haitokufalia mali yako wala watoto wako wala chochote chako. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, illa yule aliyerudi mwenye nafsi safi. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi. Binadamu bora ni yule anayejielewa nini anafanya na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze saa yote, maana nyoyo zetu ziko dhaifu. Bila ya kukaa karibu na Allah na kumwomba atuongoze, hatutoweza kujiongoza wenyewe. Umeletwa duniani kutafuta pepo kwa kufanya mema, basi mbona uko unafanya mabaya na kuyatangaza? Unatafuta nini? Badili ya pepo unatafuta ni moto. Maana huko mbele tunakoelekea ni njia mbili, ya ama peponi ya ama motoni. Kwa hivyo wewe lazima uwe binadamu mwenye kufikiria ni wapi unataka uelekee. Dunia ni hii hii, lakini ni vipi tunaishi? Waliishi walioishi kabla yetu na wakafanya waliofanya. Waliofanya khairi zao wakaondoka na khairi zao, na waliofanya mabaya pia wakabeba mabaya yao. Dunia haijabadilika, lakini binadamu ndo wanaobadilika. Kila karne imekuja na watu. Kwa hivyo dunia ni hii hii. Usiseme wale waliishi dunia ingine, la. Nini tunafanya na vipi tunafanya? Kuna watu huona fahari kuwa wao wanafanya maasi na kudhani ndio maendeleo. Tatawar, maendeleo, progressing. Wapi unakwenda? Wapi unaelekea? Maendeleo ya aina gani unayoyafanya? Lazima ujue binadamu. Yako maendeleo kwenye dini yetu ya kila siku, kuamka na kuendeleza mazuri, ikawa siku ina baraka, siku ina kheri.
Labda siku yako ya mwisho utaondoka, lakini umefanya mema. Tutafute ilmu ya dini yetu, inatufunza nini? Inatufunza vipi? Vipi uwe wewe binadamu? Umeumbwa binadamu, hiyo ni neema kubwa sana. Vipi utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Shukrani yako ni kufanya mabaya na kuyatangaza? La, shukrani yetu iwe ni kuendelea na mazuri na kumwomba Allah atuhitimishe kwenye mazuri. Kwa hivyo tutafute ilmu ya dini yetu ili tufahamu ni vipi kuishi kwenye hii dunia na yapi ya kufanya ili tusijipeleke kwenye taabu na dhiki, maana hakuna dhambi inayoleta raha kwa binadamu. Kila dhambi inaleta balaa, inaleta dhiki, inaleta huzuni, inakufanya we binadamu unabadilika, unakuwa kama hayawani, pia si hayawani. Maana hayawani Mwenyezi Mungu kawaumba namna yao, lakini binadamu kuna maana kubwa ya kuumbwa wewe na ukaletwa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuumba kwa umbo zuri, wewe ukakaa kuliumbua umbo hilo na kujitangaza na kujionyesha. Kwani unamtoa makosa nani? Aliyekuumba ni nani? Ukabadili mpaka ukabadilika kwelikweli. Maana unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi hujaniumba kama fulani. Fulani ni fulani na wewe ni wewe. Kwa hivyo akakupa na akili, lakini akili ukaacha kuitumia, ukatumia maguvu yako na ukajiona ni hodari katika kufanya mabaya. Ujue hilo umbo uliloumbwa na akili uliopewa, hizo ni neema, usizitukane kwa kufanya mabaya. Unaichezea afya yako. Mwenyezi Mungu kakupa afya nzuri. Leo una afya, unatangaza ubaya wako na unafanya dhambi zako na wala huogopi wala hutaki kutubu ukarudi. Mpaka wapi utakwenda na dhambi hizo? Mpaka lini utashikilia machafu hayo? Umeishi ulivyoishi. Ikiwa ulikosa, ni wakati wa kutubu na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uone vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya kheri hapa duniani kabla hujaenda kwake. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kujistiri na kujihifadhi na kujijua kuwa sisi tumekirimiwa, tumeenziwa. Mwenyezi Mungu anatupenda na kila siku anatupa fursa ili tuzidi kusogea kwake na kufanya mema. Mwenyezi Mungu atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil